Hata kama ameshinda njaa, si unajua issue haikuenda vile sikuwa tumeandaa. Kumekuwa na hiccup, DJ hakukam na bado simu zako amekataa kupick up. So wacha afike kama utajipanga, wewe muorganizie tu fare. Usahau kumwambia anaenda mbali. Mchoche vile yeye ni star na umemjenga na exposure. In fact, mwambie you never know who was watching pale kwa audience. Kunaweza kuwa na mdosi fulani amespot talent adisia. So mjenge na hiyo tu, so na imani atazidi kushikilia. Unajua wasanii ukiwapiga motivation wanashiba promises. Wameweza kungojea, wewe muorganizie tu fare. Haizi kata. Kwanza this is the first time watu wamelipa tao kuja kumuona. Unaona? Watu wa kwao wataona ameanza kuomoka. Haizi kujamia, huyu kijana ameokoka. Wewe muorganizie tu fare. Mkumbushe wasanii wangapi upcoming kama yeye wamewish for platform kubwa kama hiyo yenye imempea. In fact, mjenge namba yako ya Airtel mkiwa mkiongea. Okay, si lazima ushike simu zake by the way, but wewe mpe namba tu, itampea ka hope tu, ata screenshot, aike status, ambie wasee kuwa kuna connection. So you see, at least hata sikia vibaya ama kushuka na depression. So mwite kind of show mwambie unamuunderstand. Huh? Muorganizie tu fare. Ni fair. Muorganizie tu fare. Labda hamtaki commit tena. So muorganizie tu fare. Akiuliza juu ya sponsors, mwambie this was an organized charity event and cook up the name of some children's home beneficiary. Muorganizie tu fare. Akizusha, muitie maboys. Ndo ajue msanii anaweza kuwa na sauti, lakini wewe ndio kusema.
What?
Ha?
Maukweli?
Maukweli, ma truths.
Wow.
Yeah.
Revolutionary Spitter. I have to say it slowly, otherwise ndafanya ile story ya Dhiro hapa tena.
In flesh. Yeah. Utang'oa.
Karibu show, man.
Asante sana, asante sana Mwikali.
Wasanii, lakini hiyo ndio story.
Hiyo ndo story yani na happen yani.
Upatiwe tu fair.
Kwa ground. Fair.
Alafu ambe hujui nani amekucheki kwa audience. Be hopeful.
Kesho.
Ah, imekufanyikia?
Mara kadhaa. Na hiyo ni story I think wasanii wengi sana.
Ya kila msanii. It's true, it's true.
Yeah.
Lakini na si lazima ushike hata hiyo simu.
Si lazima, we bora kuna namba yako, akikola ataambia say, niko na namba huyu msee by the way.
Ah, ah. Eh. Wa.
Yeah.
But then again kuna na hii argument ingine. Hebu kwanza niambie jina ya ukweli. Mimi ndashindwa kusema hii ama nikuite tu Spitter.
Spitter.
Eh, kwa sababu mingi.
Spitter itawaka.
Spitter, kuna kwangana pia hii another way of looking at things, ama kutakuwa na argument ingine ya ni aje, unajua kama msee akujui hakuna venye sasa atakupatia hiyo platform. Sasa hii platform tu ujenge jina.
Ujijengee.
Unapata ulijenga jina 5 years bado unajenga jina ukifanyanga tu magig za bure.
Okay, sometimes ni worth it.
Yeah.
Na sometimes cause kama uko na budget ya vitu nitty-gritty zingine zenye si essential, na kuna msee umefanya arias andike new pieces, ameshare stage na msanii mkubwa mwenye check yake ameona this guy is going home with something, alafu jamaa anaenda home na fare bana.
Yeah. Bana we.
Sometimes si fair.
Si fair.
Yeah.
Si fair, lakini pia kuna watu wamejipata kwa hiyo situation yenye wananotisiwa.
Yeah.
If your star is shining bright enough, unapata hiyo tu siku moja nilitokea hivi nikafanya alafu hao ndio watu mnapigiwa story about.
Yeah. Yeah.
Na mbona ni alifanyanga tu hivyo alafu oh, akatokea ona sahi.
Yeah. Akatokea ona sahi. Yeah.
Karibu Spitter to the show.
Nashukuru sana, asante.
That was a powerful, enlightening piece. And I think we need so many of that.
Asante sana.
Saa zingine unaona wasanii, dancers na performers, watu wa kuimba. Mtu wa kuimba yeye analipwa cheki yake. Wewe unalipwa na publicity.
Mtu wa spoken word unaambiwa we bana, we
Curtain raiser, siku yako itafika nani?
itafika, we ngoja tu.
How long have you been doing this, Peter?
Like tuseme miaka 2 sahi. Nilianza high school but si count miaka ya high school. Na count after.
Yes, lakini hapo ndio ulianzanga ku hone the skill.
Yeah. 2016 pale from Mombasa. Mimi ni mtu wa Mombasa by the way.
Nasikia hiyo Kizungu na Kiswahili iko tu.
Mimi kijana wa Mombasa, nimesoma Shimo la Tewa pale. Drama mbaya sana yani.
Na hiyo shule inakwanga noma drama.
Ndio hiyo sasa.
That's true.
So nikatoka hapo, nikatoka nje sasa 2018 ndo nikaja Nairobi kusoma pia. Lakini kusoma ni excuse. Most of the times tunakuja hapa for the nini?
For nini? Ati for the nini nini?
Usanii.
Also ulikuwa unajua huku kuna hubs za poetry and you wanted to get into that as well, but pia unasoma.
Yeah. Nasoma. Niko shule.
Oh, kwa sababu umefanya hivi nikakuwa worried.
Mbaya sana. Mimi nasoma mbaya sana.
Unasomea nini?
Nafanya procurement and logistics management.
Wapi? Ah, hiyo inapita.
Unataka kurudi kwa port?
At multimedia, nafanya Multimedia University. Yeah, so at least ile kitabu muhimu najua.
Ni ukweli, education ni important.
Pia inakufungua akili kimpango. Lakini bado SiriNiKuwaMsanii.
So 2 years in, ukiwa shule pale, ukijua spoken word na ukijua unataka kuifanya, kwa sababu ukisema unataka kuja kusomea Nairobi, you knew that in Nairobi I'll get more opportunities as a poet. Kuna mtu ulikuwa unamwangalia hivi unasema pengine yule ndio anani-inspire, ama napenda flow ya yule, ama lines za yule, ama the way anapanga maneno yake. Did you have someone like that?
A couple of people. Nikianza Mombasa Swahili Pot Hub, kuna say around me wenye already walikuwa fit yani. Kuna jamaa anaitwa Masufuria, kuna msee anaitwa Cardiac. Then coming to Nairobi sasa, I think you know Mufasa. Unajua Mufasa poet?
Najua Mufasa poet.
Yeah, those are people sana kwa naangalia nikisema nataka one time yani writing yangu ifike those places. Nashukuru bala, alhamdulillah bana sahii.
Nzuri hapa. Umejaribu. Okay, so have you worked with any of the icons that ulikuwa unawaonanga ukiwa shule?
Yes.
Saizi umejipata kwa stage moja nao.
Bana, inakuwa norm. Yeah, 2019 actually.
Ati inakuwa norm, hivi mnazoeana.
Tunazoeana. Actually 2019 niliorganize show Mombasa. Inaitwa Africa na Zayam. Actually tulianza Nairobi pale MJC, then tukapeleka Mombasa edition. And surprisingly tukifanya hiyo show, Teardrops and Mufasa were around pia Swahili Pot Hub. So akajoin and they performed on a show mimi nilikuwa nimeorganize.
Eish.
Unacheki? So ilikuwa mimi niliwapatia platform, unaona?
Wewe ndio uliwapatia platform.
So tables stand yani.
Uliwalipa?
Ah, zi. Ilikuwa kunaweza kuna mtu kwa audience alikuwa anawaona, kesho anaweza wajenga show.
Lakini wewe ndio uliwaweka stage. Mombasa hivyo wakushiki.
Bana. Mungu tu yani.
Aya, kuna pieces zako zenye unaandika, unaona kama it's very conscious in terms of kudhulumiwa kwa artists, performers na vitu kama hivyo. Is it intentional for you to always do pieces like that, ama una do inspiration yako kutoka wapi?
It's kind of intentional, and that's why there's that revolutionary before Spitter. Because again ni vitu ambazo pengine mtu anaogopa kusema, unaona? Piece kama hiyo ukifanya kwa audience ama kwa stage, the organizer nyuma anaweza jama, atasema huyu jamaa simuiti show tena, ako hapa kutuchomea. So ni vitu again una take risk kuongea before, kufanya, unaona?
Kufanya.
Ni vitu ambavyo una choose, hey, platform wasa ameketi hapa, naweza fanya next time ninyimwe platform.
Platform.
So again, ni kutry kustrike hiyo, what's the intention, what's the goal behind nikifanya hii piece.
Ah, okay. Ukitoa mahali tunaenda kufightia, kuna activism kidogo, unaingia sasa unachapa show kabisa.
Unachapa. Unachapa,
Ah, okay. Na pia nimeona venye performances zimechange. Back in the day ilikuwanga tu unaenda una perform mbele ya watu, but saizi naona spoken word artists are doing albums of this and it's featured on TVs, part of music videos na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo pia wewe uko ndani unafanya ama bado?
Niko ndani. Niko na YouTube channel, niko na works zangu kadhaa. And I think bado struggle ipo. We still want more of airplay ya poetry.
More.
Mkiplay video ya Otile Brown next bana, weka video ya Spitter hapo hivyo, unaona? Yeah, unajua people need to listen to these things, yani, unaona?
Na siku hizi mnaweka hadi beat hivi, iko tu sawa.
Siku hizi people are doing concerts, just poetry, unaenda hapo with a live band backup. And it's really beautiful seeing you guys pia mnatu appreciate, mnatuita kwa platform kama hizi. Kitambo ilikuwa msee spoken word kwa set ya, you know, unaona?
Atafanya, anakuja kuongea tu.
Ule msee huo anaongea ongea. Wase watambui.
No, but it's when you pay attention, it's a form of art that can change the world.
True.
That is what I believe, because when you take time to listen to the words and even the stories that are told on stage, inakuwa ni muhimu sana.
True.
Ni kuna kitu inafanyika ni kesho ama ni kesho kutwa?
Ni kesho.
Unaangusha ni kesho?
Ni kesho.
Ni kesho.
Yeah.
Hebu tueleze what's happening tomorrow.
So kesho naangusha project inaitwa HEAL. HEAL niliandika last year time stories za corona zilikuwa zimehit wasee, and there were a lot of deaths, losses, wase wana heartbroken, people getting dumped, fired.
Fired, yeah.
A lot was happening, yeah? So HEAL niliandika like to culture healing yani. Okay, tumeongea kuhusu mental health, yes, but let's talk about the structure of now healing or coming out of it, normalizing opening up. Wanaume venye hiyo perception ya kuwa mwanaume hafai kulia, mwanaume hafai kufanya kitu.
It's okay, you can cry.
To come out maze, tuseme hiyo story. So like since last week on my social media pages nimekuwa nikipost videos za mabeste zangu wenye niliwatumia track before wakasikiza, and now they are doing videos of What they experienced in the past and how they came out of it. So nimekuwa nikipost hizo videos, comments, yani just to run the conversation prior release ya kazi yangu kesho. And hiyo ndo nafanya sasa, tuangalie hii conversation itafika wapi yani.
Kweli.
Unaona?
Sasa tunapata sneak peek review kidogo tu hivi ya kabla kesho.
Ah, for now ni audio bado 'cause oh, nitaonyesha.
Si nasema Yeah.
Ah, of course, of course.
Ah, cheki venye yakubali haraka. Haya, tuonjeshe, tuonjeshe.
Assassination ya kama itakuwa doomsday kwa wengi. Wengi wameishi kucurse their perpetrators. Sunday morning kwa magoti, speaking in tongues, mkiomba hawa wakatwe ndimi. Vitanza ndimi vilikomila kwa mdomo wa kigugumizi. Meza pride, usiro. Mistakes ni mistakes, hata St Peter alikuwa tent maker. What goes around might not come around. Healing ni process complex na unlike mali safi, haiendangi chain. Chain kwa throat na depression. Chain thoughts ukimeditate oppression. Victim mentality imekufunga nyororo na hii sauti si ya kutonyoka pangoni. Si caveman alisha evolve aka turntables kama yule DJ Heal ndio kesho CJ ukatia doa ndoa next heal. Forgiveness ni free na ina equate to freedom. Mkilegalize mwisho mwezi mapedi wata moonwalk. Watch how your mouth talk. Humans ni sensitive na payback hajawahi kwa solution. Diss track yako ita hit na views punch, lakini bado hakutakuwa na reception. Comeback ni option. Usitafute clout na screenshots za ma exes ndo blow it out of proportion. Immaturity yako inahitaji morning devotion. Heal. Akikubluetick, maybe I'll participate kwa Blue Economy Conference. Kuna wenzako atalbluetick for 5 years. Usihold grudge for years, itakuchoke kuliko coke. Baridi na mkate kubwa. Kuwa na roho kubwa ya kuaccommodate mapito ya dunia. Don't fake smiles to look okay. Mficha uchi azaa yoshikwa na constipation. So find a friend, find a stranger, open up, let loose your anger. Bitter truth ceases to be bitter, kuongeza limau inakuwa sawa. Heal bro, usikonde, usikubali kamba ikunyonge. Heal, kumove on haita kufanya uonekane mnyonge. Heal. Hata kama his current chick doesn't match your thick, don't match thick his car. Cardiac poet says there are plenty of fish in the sea. Akinyesha, vaa trench coat twende zako, usimwite mtaro. Where are your manners? It is what it is, you can do better, so please take a step back to reflect. Don't take a step back to throw stones. Heal, clear conscience, get back to your consciousness. Heal. Don't pull out yet, because brighter days are yet to come.
Wajua leo ni asubuhi, saizi ni saa ngapi? Nikwambie time.
Saini.
Saizi ni 9:49 a.m. Kabla tufungiwe TV jameni. Spitter, ungenipatia warning. Ni asubuhi sana.
Ni asubuhi.
Ni asubuhi sana.
Bichi.
So hiyo ndio inaanguka kesho.
Hiyo inaanguka kesho. Of course kuna vocalist hapa ametiatia maneno fulani. Yeah, it's a whole production process, yeah.
And what are your expectations with this? Kwa sababu umeipigia debe, umepiga debe, umeget people to get in, or what do you intend to achieve after ume drop kesho?
Mi nitaka tu kuendeleza hiyo conversation, watu wa feel that again it's okay, yeah. Of course it's not okay to be not okay, but it's okay. And through whatever nime talk about hapo ndani, let somebody pick something tuendeleza hiyo conversation yani. Unaona? At the end of the day, nikilook back at the end of this year, nitasema, hey, at one time nili help ku drive this conversation on mental health and healing.
Conversation, true.
It's something naweza count yani, sababu hapa hili lilitokea, vitu kaa hizo yani.
Okay. All the best with that.
Asante sana.
Kutakuwa na gig, kuna kitu tunafaa kufanya ama tuna tune in wapi ikidrop? Tuwapatie hizo details ndio tujue ni wapi tunangojea.
Mnangojea on my YouTube channel, inaitwa hivyo hivyo tu, Revolutionary Spitter.
Wewe huwezi isema hiyo jina, hata uiogopi.
Siwezi, si nimeizoea. Ni jina yangu.
Revolutionary.
Yeah, from that revolution, so Revolutionary Spitter is Spitter. You'll see other works of mine hapo hivyo, my life performances in different stages mtaziona hapo. And yeah, mki set your reminder hapo, kesho 11 a.m. itakuwa ina drop, and tuzidi kuongea kuhusu story yani.
Okay, social media handles zako?
Yeah. Social media pia the same same on Instagram, Revolutionary Spitter, Twitter, Revolutionary Spitter. All updates about events nafanya, because I'm also an event organizer. Anything else that nafanya utainatoa hapo yani.
Event organizer mwenye happy na tudo. Wewe una make sure unalipa wasanii wako na hakuna kusema ni NGO.
Yeah. Nilipo msanii. Ah, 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 ah.
Kila kitu.
Hakuna chari, yeah.
Yeah.
Thank you so much for coming through. You're such a vibe.
Nashukuru sana.
All the best tomorrow.
Asante.
And keep setting the pace. Lakini next time unanipatia heads up, unaniambia hapa tutaweka ti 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 asubuhi, okay?
Lazima. Sawa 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 sawa.
All right, thank you guys for tuning in. But before niende, we have a small clip for you to just set the pace for this week. Do good, fanya wema, nenda zako, make somebody smile today. Take a look at this video.
I just want to say you're beautiful, and I love your mustache.
We love you.
Thank you very much. And I love your smile.
I can't thank you enough. You made my day. Thank you.
You're killing it! Thank you! Love you! You're doing great! You are too! No, you're awesome! Excuse me, I love your green hair. You're rocking it! Hey, I love you!
No!
We love you more! You are beautiful. Thank you, guys. You look so good. Your beard looks so good on you.
You look like James Charles. I love it. We love you. We love you.
Be kind to someone today. That is what, lakini huwezi kuwa kind kama huja heal.
True.
So ukiheal unaweza kuwa kind. So be kind to someone today, make them smile. So mi nasema tu I love you. Have a good day pia wewe. Na wewe ndio watufungia show. Thank you for tuning in. Let me say my goodbyes as I leave.
Sawa sawa.
Revolutionary Spitter akitufungia show na performance nyingine moja. Thank you for tuning in. Remember the quote for today. Wacha niseme tena kwa sababu it makes a lot of sense. Your Monday morning thought sets the tone for the whole week. So see yourself getting stronger, living a fulfilling, happier and healthier life. It's the thing that you say to you. So be kind to yourself so that you can be kind to somebody else. Have a good day and a great week. See you tomorrow. Same time, same place. Mwah. Adios. Stage yako.
Level za maji kwa glass ndo zitadetermine sauti. Uko sure uko ready kuhit? Mpiga ngumi ukuta consistently ataacha crack na mark ya damu. So keep knocking. Walizuia mitumba pedi wako wa viatu akasuggest bata. So keep walking. Quack doctors yule boys yule cha cheat ndo apate AKCSE aende campus Chiromo. Ona sasa silly mistakes zinaongeza body count Chiromo. Go where there's resistance. Hiyo box umekalia ndo inapeleka mind yako in circles. Same temptations, different scenarios inapeleka spirituality yako in circles. Your imperfections are turning out to be a perfect parts and parcel, but purity haiji na poster. Uko empty, but what are you seeking to refill with? Path ni blind, ukipewa braille, what are you seeking to fill with? Kikulacho kiko kwa bedsheet zako na kilikataa kuvaa CD. Confirm your senses if you can't see what I say. Cheki. Ukistea call kwa bedroom usiku, what do you see? Ukistea call ya X10 usiku, what do you see? Perception ni reality. Kijana 17 years akibrainate mwalimu wa 40, nani victim, nani casualty? Self-justification na self-pity will be a downfall for all have sinned and fallen short of the glory. Waliobleki ni wengi, wa morning glory ni wachache. Mnaachana Sunday, mkirudiana Friday, and then you call that growth. Skiza, toka kwa hiyo circle, kuna God living alikukufia. Ndio hiyo sasa.
Bye. No.